Naam, tutaendelea bila shaka na kongamano letu. Niwakumbushe tu kwamba tutakuwa na vigogo wa Kiswahili siku hii ya leo. Tutakuwa naye Profesa Owen Ngumi ambaye ni mwamini ama kwa lugha ya Kimombo tunaita Dean. Na tutakuwa naye Bi Doreen Mwangi, tutakuwa na mkuu wa idara ya Kiswahili ambaye pia vile vile ndio huyo huyo tu Bi Doreen Mwangi ambaye ni mkuu wa idara ya Kiswahili ama ukipenda HOD. Tutakuwa pia vile vile tuko naye mlezi wa chama Bwana Makanji ambaye tupo naye kwa sasa. Tutakuwa na wageni si mmoja tu, manake naona hapa kwenye ratiba yangu ambaye tumemngojea sana, Daktari Hamisi Babusa ambaye amekuwa kwenye vyombo vya habari, utamsikiza kwenye runinga kadha wa kadha, utamsikiza kwenye redio, bila shaka yupo njiani, muda si kiruchu atakuwa na wasili. Na pia vile vile niwaweze kuarifu ya kwamba tutakuwa tunaingia mbashara, yani live kwenye mitandao ya kijamii. Maanake naona vijana wawili pale wanaendelea kufanya kazi za kwao ili mradi tuweze kwenda kwenye mbashara kwenye vyombo, kwenye mitandao ya kijamii Facebook na pale YouTube utatupata kwenye Chama CHAKIZE. Wakiwa tayari bila shaka najua watakuwa wananiarifu kama iwapo tuko live ama hapana. Tutaanza tupokee tu habari kidogo kidogo tu, tuchangamke changamke tukingoja hawa jamaa mabwana waweze kuwasili hapa. Nikiangalia kwenye akromita yangu ya saa, bila shaka mpenzi mtazamaji, imegota saa 7 na dakika 40 saa za Afrika ya Mashariki. Bila shaka ni mengi tumekuandalia kwenye chumba cha habari, lakini kwanza tupate yaliyomo. Wanafunzi wa CHAKIZA wamiminika kwenye ukumbi huu wa auditorium tayari kwa hafla hii ya siku ya leo. Je, kunani? Tunao utabiri wa hali ya hewa, kisha nikitamati tambua sauti. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ramadhan Mayende.